Kile ulichokijenga inaonyeshana kwamba ulikuwa mkosa.
Mkosaji.
Kwa hivyo tukisema Mungu kile alichokipanda hapo mbeleni amekuja kukipomoa, then Mungu alikuwa mkosa.
Mkosaji.
Lakini tukielewa alikipomoa kwa njia ya haki, then tutaelewa Mungu alikuwa na mpango mzuri, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu kila nyumba mtu anapoijenga, kile anafanya kwanza ni kuchora map, si ndio? Alafu anakuja kujenga hiyo nyumba, si ndio?
Ndio.
Sasa nataka tuweze kujifundisha, tuweze kuelewa vile Mungu vile sheria za Mungu bado zingali zikifanya kazi. Kwa hivyo sijui kama hii itaonekana na watu. Kuna picha hapa ambayo nitaweza kutumia tuweze kujifundisha kupitia kwayo, na hii picha tunapoiangalia inatufundisha kuhusu the sanctuary ama hekalu la Mungu. Ili hekalu ni Mungu aliambia Musa aweze kulijenga, na Musa alipoambiwa aweze kulijenga ili hekalu, alionyeshwa mfano wake mbinguni na akaambiwa atengeneze mfano huo huo kama vile ambavyo aliweza kuonyeshwa. Kwa hivyo hili jambo nataka tuweze kujifundisha, tuweze kuelewa ni nini Yesu aliondoa na ni nini Yesu hakuondoa. Tukielewa Yesu ni nini aliondoa na ni nini hakuondoa, tutaelewa ni sheria gani tunastahili kufundishwa kuifuata saa hii, si ndio msomaji? Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8, maandiko inasema nini?
Kutoka 25 mstari wa 8.
Sema, inasema nini?
15
25 mstari wa 8.
25 mstari wa 8 inasema, nao na wanijengee wanifanyie patakatifu,
Na iseme nao Mungu akasema watu wamjengee patakatifu
ili nipate kukaa kati yao.
Atili aweze kukaa kati yao.
Kati yao.
Kumbe Mungu alisema ajengee patakatifu aweze kukaa kati yao.
Kati yao.
Katika kitabu mstari wa 40
40 inasema,
inasema nini?
Mstari wa
Mstari wa 40.
Mstari wa naye nawe angalia,
Naye angalia, Musa akaambiwa angalie
ya kwamba uvifanye kama mfano wake
uifanye kama mfano wake
ulionyeshwa mlimani.
Kumbe Musa aliambiwa afanye kama mfano wa vile alionyeshwa mlima, na akaambiwa aweze kufuatilia vizuri bila kukosea.
Mlimani, Kukosea.
Kwa hivyo hili jambo ni Mungu aliweza kufunulia Musa na akamwambia aweze kulifanya kama vile alivyoonyeshwa mlimani, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa pale mlimani, si tunajua Musa ndiye alipanda pale mlimani.
Yeah.
Kuna vitu viwili Musa alipewa, si ndio?
Ndio.
Na ningetaka watu wanisikilize vizuri. Juu ameenda katika makanisa wakadanganya kwamba amri za Mungu zili, lakini siku ya leo tumekuja hapa tufundishe kwamba tukiwa hatuna amri za Mungu tujue hakuna uzima wa nini?
Ziliisha, Wa milele.
Hakuna uzima wa milele, si ndio?
Ndio.
Ili tuelewe ni njia gani Mungu alianzisha na inamalizia wapi, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo Musa tuweze kuona alipewa amri aina ngapi, si ndio?
Ndio.
Katika kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 16 inasema nini?
Kutoka 25
16 inasema nini?
15 16 inasema, kisha tia ndani ya sanduku hiyo.
Kisha Kumbe kuna sanduku Musa aliambiwa atengeneze, si ndio?
Oh, ndio.
Akaambiwa atie nini ndani?
Shuhuda
Kwa hivyo huku ndani ya hii sanduku Musa akaambiwa atie nini?
nitakaokupa. Shuhuda za Mungu.
Ambayo ni amri za nani? Ambazo ni mbao ngapi?
Mbao mbili.
Zilikuwa na amri ngapi?
10.
Si ndio?
Ndio.
Alafu kuna amri hizi alipewa za kujenga hekalu na utaratibu wake wote, si ndio?
Ndio.
Ziliandikwa kwa vitabu pia. Na akapewa pia ile hukumu watu watatolewa wakivunja amri gani sisi, si ndio?
Ndio.
Hizo aliambiwa aweke wapi? Msomaji?
Ndio.
Kumbukumbu la Torati 31:26 inasema nini?
Kumbukumbu la Torati
31:26 inasema,
Kumbukumbu la Torati 31 26 inasema,
26 inasema nini? Na iseme.
26 inasema hivi: Twaeni chuo hiki Torati Ukiweke kando ya sanduku la agano la Bwana, Kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu.
cha ukiweke wapi? Hizo nazo ziliwekwa wapi? Ndani ni zipi ziko ndani?
Amri 10.
Nje ni gani?
Chuo
Kando ya sanduku ni gani?
ya Torati
Kumbe kuna torati zilizokaa na kuna amri zilizodaa.
kando zilizo ndani.
Sasa mwenye wanasema ziliisha, akuje anifundishe ni gani ziliisha, ni hizi ziko nje ama ni hizi ziko ndani? Hizi ziko ndani ni ngapi?
Ni 10, ni mingi.
Hizi ziko nje ni ngapi? Haziwezi zikahesabika, si ndio?
Ndio,
Kwa maana ziko na utaratibu wote, kuanzia hapa Pasaka, kuanzia hapa nini mpaka hapa mwisho, si ndio?
ndio,
Kwa hivyo ni vitabu vimejaa mafundisho mingi, si ndio?
ndio.
Lakini zimewekwa kando ya sanduku, lakini zile chache ambazo ziko na amri 10 ziliwekwa ndani ya sanduku.
Ya saduku, ndani ya saduku.
Sasa tuone Yesu anafundisha aje, si ndio?
Ndio.
Yesu anapoenda katika kitabu cha Yohana Mathayo 5:17 inasema nini?
Mathayo ni 5:17 inasema,
17. Hii tu nafunza kwa ufupi. Ukija kanisani tutakufunza hii vizuri bila haraka, si ndio mwalimu?
ndio,
Lakini mimi nafunza kwa ufupi tuelewe ya kwamba amri za Mungu zingali.
singalipo, msidhani ya kuwa
Inasema nini? Yesu akasema msidhani ya kuwa
nalikuja kulitangua Torati
kumbe Yesu hakuja kutangua Torati au mana.
au manabii. Manabii
Unadhani ni Torati gani Yesu hakuja kutangua? Bali
sikuja kutangua bali kutimiliza, kutimiliza, kutangua
Yesu alikuja kutimili, hakuja kufanya nini? Na Torati tumeona iliwekwa kando ya sanduku.
ya saduku.
Sijui kama unanielewa, ambayo ilikuwa imebeba nini?
Ndio ilikuwa inabebwa na kitabu,
Vitabu ambavyo vimebeba Torati ambavyo ni mambo mingi.
mambo mingi.
Ya kwanza moja ambayo Yesu alitimiliza, tuone amesema alikuja kutimiliza huu mpango ambao ulikuwa umewekwa kwa hekalu, si ndio?
Ndio
Kuanzia ya kwanza mpaka mwisho, si ndio?
mwisho. Yeah.
Situelewe alitimiliza kivipi, si ndio?
Ndio
Ni nani alifanyika Pasaka? Ni nani alifanyika Pasaka?
Kristo.
Katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7 inasema nini?
Wakorintho wa kwanza
5 mstari wa 7 inasema nini? Wakorintho wa kwanza 5:7 inasema nini?
5:7 inasema, basi jisafisheni mtoe ile chachu ya kale, mpate kuwa tonge jipya kama vile mlivyo
Na iseme basi jisafisheni, kukuwa ndonge jipya, tiwa chachu,
hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka yetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo.
yani nani? Kumbe ni nani alichinjwa kama Pasaka?
Kristo ni Kristo, ndio kama Pasaka, ndio akatimiza hiyo, ndio.
Ni nani alichinjwa kama Pasaka? Yesu alitimiliza hiyo, akachinjwa kama Pasaka, si ndio? Kwa hivyo akatimiliza hii, si ndio? Ni nini hiyo ingine ambayo alitimiliza? Hebu soma Wakorintho wa kwanza 15:3 inasema nini?
Wakorintho wa kwanza 15:3 inasema, kwa maana mliwatolea
Nini? Wakorintho wa kwanza 15:3.
15:3, kwa maana mliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
Ya kwamba Yesu alikufa, Kristo alikufa kama Pasaka kwa ajili ya dhambi zetu.
kama yanenavyo maandiko,
Yanenavyo. Kwa hivyo Yesu akatimiliza hiyo. Endelea.
kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa na kuwa alifufuka siku ya tatu.
Kwa hivyo Yesu hapa alikuu hapa akazi kama mkate usiotiwa kwa sababu mkate usiotiwa chachu ni dhambi, si ndio?
Alikufa, akazikwa, chachu, ndio
Yesu alizikwa kama ana dhambi, alafu akafufuka.
hana dhambi, akafufuka.
Hizo ni mambo mangapi ametimiliza?
Matatu.
Amekufa kama Pasaka, akazikwa kama nini, si ndio?
Pasaka, ndio,
Akazikwa kama mkate usiotiwa chachu, si ndio?
ndio, akafufuka, akafufuka,
Alafu akafufuka kama nini? Libuko la kwanza, si ndio?
ndio la Mungu.
Mstari wa 23, anza 21 na 23 hapo hapo.
21 inasema,
Sasa ni kieleweke leo ni amri gani iliisha? Sema mara
maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu.
21 hapo hapo.
21, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu.
Maana soma 20.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu,
Lakini sasa ati Kristo amefufuka katika wafu, ribukora
ribuko lao waliolala,
hapa inasema first fruit, na Kiswahili imesema ribuko la kwa.
first fruit lao la kwanza.
Kwa hivyo kwa ufupi Yesu alikuja akatimiliza huu mpango wote ambao ulikuwa unafundishwa na hekalu, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu hili jambo lote lilifanyika mwili wa nani?
Wa Kristo.
Hii ilikuwa torati ambayo watu walikuwa wanaifanya kuja na makondoo na nini na nini, ilifanyika mwili wa Kristo.
Wa Kristo.
Msomaji, katika kitabu ni cha Warumi 8:3 inasema nini?
Ndio. Kitabu cha Warumi,
8:3 inasema nini?
kitabu ni cha Warumi 8:3.
Na ukumbuke Yesu alisema ya kwamba amekuja kutimiliza Torati, wala hakuna hata jambo moja litaondoka kabla njia litimilika, si ndio?
Torati, Ndio.
Na tumeona ni kweli hakuna hatua hata moja alipoteza. Inasema nini?
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
Yale yasiyowezekana kwa sheria,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili
Kwa hivyo hii yote ilifanyika mwili wa Waibrania 10 kuanzia 1 mpaka 10 inasema nini?
wa Yesu. Waebrania 10
Kuanzia 1 inasema nini? Hii mambo Biblia imejieleza vizuri, lakini watu saa hii wamedanganywa mpaka wakatoka katika imani.
Imani.
Wakatoka katika imani, saa hii wanafanya imani za kujitungia, si ndio?
Ndio.
Inasema nini?
Waebrania 10 10:1 inasema, basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa.
Anza 1. Basi torati cha ya Na sasa tulisema kuna torati mara ngapi?
Mbili.
Kuna sheria ambazo ziliwekwa ndani ya sanduku na zingine kwa vitabu.
Ya sanduku Kwa vitabu.
Sasa Paulo anazungumzia nini? Endelea.
Wala si shula yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Kumbe hizi sadaka zingeweza kuokoa watu wale wakaribia.
Wakaribiao.
Endelea.
Kama ndivyo, je,
Msomaji.
Dhabihu hasingekoma kutolewa, kwa maana
Kumbe hizi zilikoma kutolewa.
Kutolewa.
Endelea. Kwa nini zilikoma kutolewa?
Kwa maana
Kwa maana
waabuduyo wakisaa kusafishwa mara moja
waabuduo hesabiwa kuwa wana dhambi. Endelea.
Wasingejiona tena kuwa wana dhambi. Lakini katika dhabihu hizo
Lakini katika dhabihu hizo
liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Endelea.
Maana haiwezekani damu ya
mafahali kuondoa dhambi.
mafahali na mbuzi Kuondoa dhambi.
Endelea.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni,
Kwa hiyo Kwa hivyo Yesu ajapo ulimwenguni, Yesu anasema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili
asema, dhabihu na toleo lakini mwili uliniwekea tayari.
Ati mwili uliniwekea tayari.
Tayari.
Ati mwili uliniwekea tayari.
Tayari.
Kwa hivyo Yesu, hii jambo lote lilifanyika mwili wa kwa sababu ndiye aliwekewa mwili tayari ili toleo hili liweze kuondolewa.
Wa Yesu, Kuondolewa.
Endelea. Inasema nini?
Niendelee. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikwa, limeandikwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Ndipo niliposema, tazama, gombo la chuo, Kwa hivyo
hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo ya sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka,
ndipo asemapo, Mungu hakutaka hizi,
wala Hukupendezwa nazo zitolewazo kama ilivyo amuru Torati.
Endelea. Kumbe Torati iliamuru zitolewe hizi namna gani? Lakini Yesu akasema sasa Mungu hakupendezwa na hizi, aliondoa akaendelea. Endelea, inasema nini?
Inasema ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Ehe. Ni. Ehe.
Aondoa la kwanza
Yesu akaondoa hili la kwanza.
ili kusudi
Lisimame la pili.
lisimame la pili.
Endelea.
Katika mapenzi hayo
Ehe.
mumepata
Utakaso
utakazo kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu,
Kumbe sasa sisi hatustahili kufuata huu utaratibu. Tumepata utakaso wa kutolewa mwili wa Kristo.
wa Kristo mara moja tu.
Hii Yesu akaiondoa, si ndio?
Ndio,
Kwa hivyo ni nini Yesu aliondoa? Torati, si ndio?
ndio,
Lakini si kuiondoa hivyo, aliitimiza mpango moja kwa moja mpaka mwisho, si ndio?
kwa moja, Ndio,
Sasa tuone ni gani ambayo Yesu aliyesema ya kwamba hiyo ukiondoa hata moja na ufundishe watu kushika hivyo, umepotea na utahukumiwa milele, si ndio?
ndio.
Arudi kwa Mathayo ile 5:17.
Kitabu cha Mathayo 5,
17 inasema nini? Yesu alizungumzia amri hizi zote mbili, anasema nini? Ehe. Ehe. 5:17.
kitabu ni cha Mathayo,
5:17.
Mathayo 5:17 inasema, msidhani ya kuwa
Na iseme Yesu akasema msidhani sasa ya kuwa Yesu hakuja kuita au manabii.
nalikuja kutangua Torati au manabii. Ra, sikuja kutangua manabii bali kutimiliza.
Ehe. Kwa hivyo Yesu alikuja akatimiliza, na ni kweli tumeona alitimiliza, si ndio?
Akatimiliza. Ndio.
Endelea.
Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati
Ehe. Ila
kwa maana 18, kwa maana amini nawaambia,
Ehe. Yesu akasema amini nawaambia,
mpaka mbingu na nchi
mpaka mbingu na nchi
sitakapoondoka, yoti moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie
Ehe. Ehe. Kwa hivyo haya hakuna hata moja iliondoka mpaka Yesu atimilize Ndiposa unaona hapa alifanyika Pasaka yote ikatimilizwa vizuri.
yote.
Tungekuwa na muda tungeisoma vile aliitimiliza mpaka mwisho, tuone mahali atatimiliza ya mwisho, si ndio?
Ndio,
Tunamngojea mara ya pili akuje atimilishe ya mwisho, si ndio?
ndio.
Utaratibu wote umepeanwa. Sasa endelea. 19 ama ni 10 na ngapi?
19 inasema mtu yeyote
Mtu yeyote sasa, sio ni ile kitabu ilikuwa kando ya hekalu, si ndio? Kando ya sanduku, si ndio?
ndio.
Sasa sikia na Yesu anasema aje?
Mtu yeyote atakayevuja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo ndogo
Kuna amri zilizo ndogo, hizo ziko wapi?
ndani ya sanduku,
Hizo ndogo ziko wapi?
ndani ya sanduku
Hizi Yesu za nje alitimili, si ndio?
alitimiliza, ndio
Lakini hizo ndogo ziko ndani ya, akasema aje?
sanduku, na kuwafundisha watu hivyo,
Akasema mtu yule ambaye atakayevunja hizi zilizo ndogo, kwa Kiingereza inasema least, zilizo chache. Ni Mswahili aliweka vibaya, inastahili kuwa chache, zilizo chache. Sasa hizi ziko ndani ya sanduku. Yule ambaye atakayevunja moja na kufundisha watu hivyo,
ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Sasa ukiitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni, uko kweli?
Hapana,
Kwa hivyo umeondolewa katika ufalme wa Mungu.
wa Mungu.
Kwa hivyo hizi zilizo chache ziko ndani ya sanduku.
Ya sanduku,
Yesu akataka kuonyesha kwamba yeye alikuja kutimiliza hizi zilizokuwa nje ya sanduku, lakini zilizo ndani ya sanduku hizo, mtu akifundisha watu kinyume ataitwa mdogo katika ufalme wa nini?
ya sanduku wa Mungu. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha,
Lakini yule atakayezitenda hizo na kuzifundisha,
hiyo aitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
kumbe yule ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Kwa hivyo kwa mjibu wa Yesu, Amri zingali, na akasema mtu akisivunja na kufundisha, huyu ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni, lakini yule atakayezishika na kufundisha, huyu ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Singalipo. Wa mbinguni. Wa mbinguni.
Sasa ni amri gani Yesu alisema hizo zishikwe na ya kwamba ndizo uzima wa milele? Luka 18:18 inasema nini?
Luka ni 18.
18 inasema nini?
Kitabu cha Luka ni 18 18.
Na nikuonyeshe vile watu wamesivunja, tutazienda moja moja usikie. Inasema nini?
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Ehe, mtu mkubwa mmoja mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
Yesu akamwambia, mbona waniita mwema?
Yesu akamwambia, ehe,
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
ila soma.
Basi jua amri.
Basi wasijua amri.
Wasijua amri,
Ati Yesu akauliza kama wasijua, na yule alikuwa ameuliza kana kwamba angefanya nini aweze kurithi uzima wa milele.
amri kurithi uzima wa milele, amri
Yesu akamuuliza kama wasijua. Kwa hivyo ukikataa kuzijua amri na kuzishika hakuna uzima wa milele.
wa milele.
Ni Yesu alisema ni mtiririko gani huo?
Akasema, usisini, usisini, usiue, usiibe.
Ati endelea, usiue. Hiyo mtiririko Yesu anataja iko katika amri ngapi?
10
Kwa hivyo siko ndani ya sanduku.
ya sanduku
Yesu amesema hizo ndizo uzima wa milele.
wa milele.
Sijui kama naeleweka.
Ndio.
Ni nani alipewa hizo amri ambazo ni uzima wa milele?
Musa.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7:38 inasema nini? Matendo ya Mitume 7:38. Sasa sijui watu wanasema ziliisha aje? Mitume wanathibitisha, Yesu anathibitisha. Ni gani iliisha? Ni gani watu wanachukia sana katika hizo amri 10 ambayo iliisha?
Saba.
Wakuja watuambie iliisha aje? Wanasema sile iliisha ati Wakolosai. Si Wakolosai inazungumzia hizi sabato zote. Hii sabato Pasaka ilikuwa sabato, hii mikate ilikuwa sabato. Hizi zote ziliisha. Ni kweli, mimi siwezi nikakuhukumu kwa hizi. Hizi ziliisha zote, si ndio?
Ndio.
Zikawekwa kwa njia nyingi.
Nyingine
Ikiwa ni Pasaka iliwekwa kwa njia nyingine. Hizi zote ziliwekwa kwa njia nyingine. Hizi siwezi nikakuhukumu kwazo. Lakini katika amri za Mungu 10 hakuna hata moja imeondoka. Yesu amesema ukiondoa moja utaitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Sema, inasema nini msomaji?
Kitabu cha Mitume
Matendo ya Mitume 7:38.
38 inasema, yeye ndiye alikuwa katika kanisa jangwani
Musa ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
pamoja na yule malaika
Musa ndiye alikuwa pamoja na yule malaika
aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Tena pamoja na baba zetu ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
Tena pamoja na baba zetu. Kumbe Musa alipokea maneno ya nini?
Ya uzima, maneno ya uzima, amri 10 ya uzima
Na Musa alipokea nini? Alipokea maneno ya awape hao ama atupe sisi.
atupe sisi.
Kumbe hata sisi
Tuko hai.
tuko hapo, si ndio?
Ndio.
Ndiposa maandiko inasema hapa ndipo penye subira watakatifu wasishikao nini?
Amri za Mungu, imani ya Yesu.
Na Ufunuo 14:12 nasema nini?
Ufunuo 14, Ufunuo ni 14:12 inasema hivi, 14:12 Ufunuo
12 nasema nini? Ehe. Ehe. Ehe.
inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wasishikao amri za Mungu
Ehe. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wasishikao amri za Mungu na imani ya nani?
na imani ya Yesu, Ya Yesu.
Kumbe hapa ndipo penye nini?
Subira amri za Mungu imani ya Yesu.
Ya wao wasishikao na Sasa ukiwa wewe una subira, hauwezi ukashika nini?
Amri za Mungu imani ya Yesu.
Wala Sijui kama inaeleweka Kwa hivyo amri za Mungu zingali, na ikiwa kuna mtu ambaye anaweza thibitisha siliisha, akuje aseme hapa.
kabisa. Zingalipo.
Si wanasema Paulo alisema siliisha?
Ndio, ndio.
Msomaji, katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 9 7:20-19 inasema nini?
Wakorintho wa kwanza
7:19 inasema nini?
Wa kwanza 19
7:19.
7:19 inasema 7:19 inasema hivi, kutahiriwa si kitu na kutotahiriwa si kitu, bali bali Kuzihifadhi amri za Mungu.
Na iseme ehe, ehe, ila bali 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 kuzihifadhi Kumbe watu wanastahili kuzihifadhi Huyo ni nani amesema?
amri za Mungu. amri za Mungu. Ni Mungu.
Ni Paulo, si ndio?
Ndio.
Na watu saa hii ukiuliza watu wanaweza kuja kusema Paulo alisema amri tusiwe, lakini Paulo anasema bali jambo lililo la maana ni kuzihifadhi amri za nani?
tuziweke, Amri za Mungu.
Si ndio?
Ndio.
Yesu aligawanya amri hizo zikawa ngapi?
Mbili.
Msomaji?
Ndio.
Katika kitabu ni cha Marko 12:28.
Kitabu ni cha Marko 12
28 29 inasema nini?
Marko 12
28 na 29. Huyu alizigawanya zikawa ngapi? Inasema nini?
Inasema hivi.
Na iseme.
Na mmoja wapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana na yeye. Akatambua ya kuwa amejibu vema. Akamuuliza, katika amri zote, ni ipi iliyo ya kwanza?
Akamuuliza, katika amri zote Ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
sikia Israeli,
sikia Israeli,
Bwana Mungu wenu ni Bwana mmoja.
ndi Bwana Mungu wetu Kwa hivyo akamwambia ya kwanza, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Endelea.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Nawe Kwa hivyo amri ya kwanza, Kwa hivyo amri ya kwanza ni tumpende Mungu kwa mioyo yetu Ya pili,
yote. Nayo ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
kama Kwa hivyo hizi amri 10 ziliwekwa zikawa ngapi?
Mbili.
Sasa wacha tuone kupenda Mungu ni kufanya nini, si ndio?
Ndio.
Ili nipende Mungu ninastahili kufanya nini?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Wewe umewahi ona Mungu?
Sijai.
Umewahi muona?
Hapana.
Si tunamwamini kwa imani?
Kwa imani.
Si ndio maandiko inasema?
Ndio.
Katika kitabu ni cha Yohana wa kwanza 2:4 inasema nini?
Yohana wa kwanza
2:4 inasema,
Kitabu ni cha Yohana wa kwanza
2:4 inasema,
Hebu nifike mwalimu. Yohana wa kwanza 2:4 inasema hivi, yeye asemaye,
Kumbe yeye asemaye, kama wewe unayesema unampenda Mungu, ati unamjua,
nimemjua, wala sihifadhi amri zake,
wala usihifadhi amri zake, Ati ni Kumbe yule anayesema anamjua Mungu wala asishike amri zake ni muongo, Wala nini?
ni mwongo. Ni mwongo. Ni mwongo. Wala Kweli haimo ndani yake.
nini? Wala kweli haimo ndani Yule ambaye anasema ya kwamba anasijua amri za Mungu, kweli haimo ndani na ni muongo.
yake. yake, Ni mwongo.
Endelea.
Lakini yeye asikaye neno lake,
Lakini yule ashikaye neno la Mungu,
katika huyo upendo wa Mungu umekamilika.
katika huyo Kwa hivyo upendo wa Mungu unakamilika kwa kushika amri za Mungu.
Umekamilika kweli kweli.
Sasa amri za Mungu katika hizi amri 10 unadhani ni ngapi ambazo zinamuhusu Mungu?
Za kwanza nne.
Za kwanza Hizo zinamuhusu nani?
nne. Mungu.
Si ndio?
Ndio.
Sasa ni gani zinamuhusu mtu na mtu yule mwingine? Msomaji, Warumi 13:8 inasema nini?
Za kwanza 6. Kitabu ni cha
Uone ziligawanywa mbili na ni hizi 10 tu. Inasema nini?
Kitabu ni cha Warumi
13:8.
Kitabu ni cha Warumi 13:8 inasema, Inasema hivi, 3:8.
Na iseme
Msiwiwe na mtu chochote,
Msiwiwe na mtu chochote Isipokuwa nini?
isipokuwa kupendana. Kupendana.
Kwa hivyo msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupenda.
Kupendana.
Endelea.
Kwa maana umpendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Kwa maana ampendaye mwenzake Ametimiza nini?
Sheria.
Endelea.
Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwa amri nyingine yoyote inajumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Maana usi kati hizi sita usi Kwa hivyo nikishika hizi sita nimempenda nani?
Jirani yako.
Nikishika hizi nne nimempenda nani?
Mungu wako.
Sasa ni gani iliondoka? Kunayo
wanasema Sabato.
Wacha tutakuja hapo.
Si ndio?
Ndio.
Kuna iliondoka hapo?
Hakuna.
Sasa kuna mtu anaweza kuja kuthibitisha kwamba amri za Mungu ziliondoka, akuje ni prove hapa sasa.
Ndio.
Sikiti iko.
Ndio hiyo.
Mtu akuje ni prove ya kwamba amri ziliondoka na atoe kwa maandiko. Swali unaweza uliza swali kuhusu amri za Mungu. Useme ziliondoka, Na ukisema useme uthibitishe kwa maandiko.
Ziliondoka. Kwa maandiko.
Mimi nakwambia usipokuwa na amri za Mungu hakuna uzima wa milele.
Wa milele.
Pasipo sheria za Mungu hakuna amri za Mungu, hakuna uzima wa milele, si ndio?
Ndio.
Sasa wacha tukuje amri ya kwanza, si ndio? Si watu wanasema wanazishika.
Wote.
Wacha tuone kama wanazishika, si ndio?
Ndio.
Amri ya kwanza Kutoka 20 mstari wa 3.
Kutoka 20:3 inasema, Usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Sema. Usiwe na Mungu mwingine ila Kwa jua amri sita hizi watu hawavunji sana, si ndio?
ila mimi. Ndio.
Kwa sababu wakivunja hizi amri sita, wakivunja amri sita watapelekwa wapi?
Gerezani.
Si watapelekwa polisi? Si ukiiba utapelekwa wapi?
Gerezani.
Kwa hivyo ni amri gani wanapuuza sana?
Za Mungu za kwanza.
Kwa sababu Mungu hawaulizi.
Hawaulizi.
Na si ati hatawauliza, ni venye atawauliza baadaye.
Baadaye.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30 nasema nini?
Matendo ya Mitume
Saa 17:30 nasema nini?
Matendo ya Mitume 17 30 inasema,
30. Iseme. Inasema nini?
Inasema 17:30. Kitabu cha Mungu kinasema hivi. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni.
Endelea.
Bali sasa
anawaagiza
watu wote wa kila mahali watubu.
Watubu, endelea.
Inasema kwa maana ameweka siku atakayo wahukumu walimwengu.
Kwa maana Kwa hivyo Yesu Mungu ameweka siku atakayohukumu kwa Endelea.
Kwa haki. walimwengu haki. Inasema hivi.
Kupitia kwa nani? Kupitia kwa mtu yule aliyeweka, yani Yesu, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo Yesu Mungu kuna siku ameweka atakayewahukumu walimwengu. Kwa hivyo wanapoendelea kufanya dhambi, yeye hana shida, endeleeni tu, sinarekodiwa mahali, si ndio?
Walimwengu. Ndio.
Kuna wakati atakuja kuhukumu, si ndio?
Ndio.
Na hiyo siku ndio kitaeleweka. Kwa hivyo afadhali yule atakayesikiliza sauti ya Mungu siku ya leo kupitia kwetu, aokoe nafsi Akimbie kutoka katika uongo.
Kitaeleweka. Ndio. Nafsi yake. Kweli.
Ukikataa kukatalia katika uongo, ungojee hukumu na kupeleka jehanamu, si ndio?
Kweli.
Kwa hivyo hebu soma katika kitabu cha Mhubiri 8:11.
Kitabu ni cha Mhubiri
8:11 inasema nini?
Mhubiri 8:11.
Inasema nini?
Acha nifike hapo mwalimu.
Sema. Mhubiri 8:11 inasema nini?
Kitabu ni cha Mhubiri
8:11. Mwalimu wa unabii atakuja ataelezea hii, msiende mbali. Hii atakuja kuelezea tu.
Mhubiri 8:12.
11 inasema nini?
11. Kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi.
Ati kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi,
mioyo ya wanadamu hudhibitika ndani yao ili kutenda mabaya.
hudhibitika Lakini kwa hivyo watu, kwa sababu Mungu hahukumu mambo kwa haraka, watu wanaendelea kutenda ndiposa wanashindwa.
dhambi,
Kwa nini sisi tunavunjanga amri za Mungu na tuulizwi? Anakuja.
Yeah, anakuja.
Anakuja Anakuja hivi karibuni, ndio kitaeleweka.
hivi karibuni.
Kwa hivyo afadhali yule anayesikiliza sauti hii ajiokoe nafsi Kwa hivyo tuangalie msomaji.
yake. Ndio.
Amri ya kwanza umesema katika Kutoka 20 mstari wa 3 imesema aje?
Usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Na hii watu wanaabudu miungu mingine?
Hapana.
Sasa hii watu wanaabudu miungu mingine Wameacha Mungu wakaanza kuabudu miungu mingine.
sana mingi. wa kweli, Miungu mingine.
Sasa tunawezaje jua Mungu watu wanaabudu Mungu mwingine? Na tumeona ya kwamba Mungu ako mbinguni na sisi tuko duniani, si ndio?
Ndio.
Mungu wetu anaishi wapi?
Mbinguni.
Katika kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 3.
Kitabu cha Zaburi
115 mstari wa 3. Tuone Mungu wetu anaishi wapi? Inasema nini?
Zaburi 115 fungu la 3 inasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, mbinguni,
Mstari wa 3 inasema nini? Na iseme, lakini Mungu wetu ati yako wapi? Kwa hivyo Mungu wetu yuko mbinguni na sisi tuko wapi?
yuko mbinguni, duniani
Ni nini kilitutenganisha na Mungu?
dhambi.
Isaia 59:2 inasema nini? Isaia 59:2 inasema nini?
Isaia 59, Isaia ni 59:2 inasema, lakini maovu yenu yamewafarakisha nanyi na Mungu.
2 inasema nini? Inasema lakini maovu yenu na, kwa hivyo sisi tulifarakanishwa na Mungu kwa sababu ya maovu.
Maovu
Mungu akaishi mbinguni na sisi tukaishi duniani, si ndio?
duniani. Ndio,
Sasa ni nini kinatushikanisha na Mungu? Ni nini alituma kije kitushikanisha na yeye? Msomaji, katika kitabu cha Yohana ile ulisoma 3:34 inasema nini?
ndio. Kitabu cha Yohana,
3:34 inasema nini?
kitabu ni cha Yohana,
3:34.
Yohana ni 3,
Aya 34, anza kwanza 16 alafu usome 34 inasema nini?
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Inasema kwa sababu jinsi hii sasa Mungu aliupenda ulimwengu kwa sababu dhambi ilitutenganisha naye.
akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee.
Sasa akatuma Yesu. Yesu alitumwa na nini kutoka kwa Mungu? 34.
Inasema 34 hivi, kitabu cha 34, kwa kuwa yeye alitumwa
Mstari wa 34. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu.
na Mungu huyanena maneno ya Mungu.
Kwa hivyo Yesu alitumwa nini na Mungu?
Alitumwa na Mungu
Nini? Alituletea nini?
neno na maneno ya Mungu,
Maneno ya Mungu. Ili tukiyashika hayo maneno ya Mungu tuwe na ushirika na Mungu, kwa sababu
kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo
kwa hivyo sisi tuna ushirika na Mungu kwa kushika maneno ya
yake.
Hauwezi kusema ati haushiki sheria za nchi hii yenu ya Kenya, unashika za Uganda na useme wewe ni Mkenya, si ndio?
Ndiyo
Kwa hivyo tuna ushirika na Mungu kwa kuyashika maneno ya.
yake,
Kwa hivyo tukitaka kwenda kwa Mungu mwingine ni tuache nini?
amri zake, maagizo, maneno ya Mungu
Ni tuache maneno ya Mungu, tuache kuchukua mafundisho ya watu wengi kama Adamu, si ndio?
yengine. Ndiyo
Agano la Mungu na Adamu lilikuwa gani? 12:17 Mwanzo inasema nini?
kitabu Mwanzo,
Cha Mwanzo 2:17 inasema nini?
kitabu ni cha Mwanzo 2,
2:17. Sijui kama hili jambo linaeleweka mwalimu.
Mwanzo 2:17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
Walakini 3:4 inasema nini?
3:4 inasema, ikasema hivi, nyoka akamwambia
Yeye nyoka akaja tena na yeye na maneno mengine akamwambia
mwanamke, hakika hakika hamtakufa, hakika mtakufa, hakika hamtakufa,
atemu na Mungu alikuwa amesema naye nyoka hakika naye Mungu alisema
hakika mtakufa, hakika hamtakufa.
naye nyoka Sasa kwa sababu ya Adamu kukubali mafundisho ya nyoka na kukataa ya Mungu, Mungu anasema aje? Alivunja maagano ama alibaki katika maagano? Hosea 6 mstari wa 7 inasema nini?
Kitabu cha Isaya
Na anasema watu wanavunja maagano hivyo hivyo Adamu alivunja. Na tukivunja maagano na Mungu tunaenda kwa Mungu mwingine.
mwingine,
Kwa hivyo neno la Mungu ndio tunastahili kulishika. Ukiondoka kwa neno la Mungu na ukweli ule Mungu ametoa, ukienda kwa mafundisho mengine umeenda kwa miungu mingine, si ndio?
ndio Isaya
Inasema nini? Hosea 6:7 inasema nini?
Hosea 6:7.
Inasema nini?
Soma mwalimu. Hosea
6:7
ni 6:7 inasema hivi, Hosea 6:7, lakini wao wamelifuja hilo agano
7 inasema lakini kumbe watu wengi wamelivunja hilo agano.
kama Adamu, kama Adamu,
Ati kama nani? Watu wamevunja agano kama nani?
kama Adamu.
Adamu ni agano gani alivunja?
Kula tunda
Na Mungu alikuwa amesema ukikula hakika akafundishwa hakika hautaku, akakubalia.
utakufa, hautakufa.
Hata shida haikuwa tunda, juu tunda ni chakula, si ndio?
Ndio
Tunda ilikuwa kwa sababu maagano ilikuwa hiyo maneno ya Mungu, usikule na hakika utakufa ukikula.
ya Mungu, ukikula
Akakubaliana na mwingine amesema hakika hutaku.
hutakufa.
Hiyo maneno aliyokubali, hiyo ndio ilikuwa shida kwake na Mungu, kwa sababu alikubali mafundisho ingi.
Ndio ingine,
Kwa hivyo na sisi Watu wakikubali mafundisho yaliyo kinyume cha Biblia wameenda kwa miungu mingine.
Mingine.
Kwa mfano msomaji, sahii makanisani watu wanasema kuna miungu mingapi?
Ndio. Kuna miungu mitatu.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu, Roho.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Roho.
Kuna kitu kama hicho kwa Biblia?
Hakuna kitu kama hicho.
Maandiko inasema Mungu ni nani katika 8:6 inasema nini?
Wakorintho wa kwanza Kitabu.
8:6 inasema nini?